Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze hichi ambacho tunachokwenda kukisoma siku ya leo. Na kile ambacho tunachokwenda kukisoma siku ya leo kinasema sirru tafriji rizqi bismillahi arrazzaq, ya kwamba siri ya tafrija ya kupata riziki bismillahi, kupitia jina la Allah Arrazzaq, ambalo ni jina hili la Arrazzaq. Hii ndiyo leo tunakwenda kuisoma namna gani jina hili linaweza kuleta riziki kwa kasi kubwa sana, ambalo si lingine bali ni Arrazzaq. Lakini jina hili tunakwenda kulisoma kupitia kisa cha aliyelitumia jina hili la Arrazzaq na kuweza kuipata riziki nyingi na kufurahia matunda ya riziki ambayo aliyoipata. Moja kwa moja twende tukapate maelekezo hayo juu ya kisa hichi na tuweze kujifunza jina hili nasi tuweze kulitumia ili kuweza kupata riziki insha Allah. Kana rajulun muslim faqirun, kulikuwa na mtu ambaye ni Muislam, lakini mtu huyu alikuwa ni maskini sana. Lakini huyu mtu alikuwa ni abu li usratin kabira, alikuwa ni baba wa familia kubwa sana. Hali yake ni dhaifu hali, ana maisha magumu, ni mtu maskini, lakini ana familia kubwa. Lakini qad uliqat fi wajhihi abwabu rizqi watarakamat alayhi duyun, ya kwamba milango ya riziki ikamfungukia na milango ya riziki ilifunga katika maisha yake, na madeni yakamzidi yakawa makubwa sana, akawa na madeni makubwa sana. Ni mtu ambaye kila pande anadaiwa. Kama jinsi inavyojulikana, watu ambao hali zao za uchumi zinakuwa ngumu wanakuwa ni watu wenye kukopa sana ili kuendesha maisha yao. Huyu jamaa alikuwa amefanya mikopo mingi sana ili kuendesha maisha yake. Basi tuendelee. Yaqulu rajul, huyu mtu akawa akisema, wallahi kanat tamurru alaina ayamu la najidu fiha ma naakuluhu, basi naapa kwa Allah, zilipita siku hatukuwa na chakula. Akielezea, wa kuntu ara alhuzna fi a'yuni auladi, na vile vile nilikuwa naona huzuni machoni mwa watoto wangu wakiwa wanahuzunika, wanaumia, hawana chakula, wanahuzunika, maanake wana njaa, kwa maumivu waliokuwa nayo ni makubwa. Wa fi lailatin min allayali, na usiku mmoja katika miongoni mwa usiku, baada an nama auladahu, jiaan rafaa yadaihi ila samai wa baka. Baada ya watoto wake kulala usiku huo wakiwa na njaa, aliinua mikono yake mbinguni na akalia kwa kumlilia Mola wake huyu bwana. Waqal, na akasema, ya Allah, ewe Mola wangu, ya Allah, ewe Mola wangu, la ashuku hali illa ilaika, simlalamikii yoyote hali yangu isipokuwa na kulalamikia wewe. Waqad sami'tu kathiran bismik arrazzaqu, nami nimekuwa nikisikia sana jina lako la Arrazzaq, mara nyingi sana nalisikia jina hili la Arrazzaq. Anamweleza Mwenyezi Mungu maneno hayo, kumbuka kwamba lakini pia fajaala yaqulu biqalbin munkasir, na huyu mtu akaanza kusema kwa moyo uliovunjika, maana yake kakata tamaa, hali ya maisha kwake imekuwa ni ngumu, hali ya uchumi kwake ni ngumu, mpaka kufikia hatua ya watoto kulala njaa. Akawa anasema sasa, ya Razzaq urzuqni wakfini bihalalika anil harami wa fadlika amman siwak. Ya Razzaq urzuqni wakfini bihalalika anil harami wa fadlika amman siwaka. Narudia tena mara ya mwisho, ya Razzaq urzuqni wakfini bihalalika anil harami wa fadlika amman siwaka. Kwa hiyo akawa anaisoma dua hiyo. Dua hii alikuwa akiisoma asubuhi akiamka, anaisoma mara 21, na usiku wakati wa kulala anairudia kuisoma mara 21. Dua hii aliifanya kwa mapana na marefu, huku akiwa ana uchungu na maumivu. Aliisoma dua hii siku hiyo, lakini aliendelea kuisoma dua hii asubuhi anapoamka kwenda katika shughuli zake, na usiku anapotaka kulala alikithirisha sana kuisoma dua hii. Sasa basi, yaqul ad-da'iyatu, akasema mlinganiaji ambaye anatueleza katika kisa hichi, fawallahi ma talaa as-subhu illa waqad taghayyara haluhu. Huyu mtu aliisoma dua hii mara moja tu usiku, alisoma mara moja basi, anasema na apa kwa Allah, haukupambazuka alfajiri ila hali yake ikabadilika. Akawa yani kufika alfajiri, huyu mtu tayari mipango ya maisha imekwisha kuwa mizuri, maisha yake yameshaanza kurekebishika, taarifa za kupata riziki sehemu tofauti tofauti analetewa, mipango ya riziki imeanza kuingia. Usiku ule ule tayari kashaanza kujenga mipango ya riziki na imeanza kukaa sawa sawa. Lakini dua hii hakuiacha, akaendelea kuisoma asubuhi na jioni mara 21 21. Sasa tukiendelea, fi sabahi dhalika al-yawm, asubuhi hiyo katika ile siku, ittasala bihi rajulun kana ya'rifuhu qadiman, katika siku ile asubuhi mwanaume aliyemfahamu zamani kabisa, mtu mmoja ambaye yeye alimfahamu zamani kabisa, Alimtafuta kwa kumpigia simu. Manake ni kisa ambacho sio cha muda mrefu, kimetokea majuzi juzi tu hapa, lakini kimenukuliwa na wanawachuoni. Alitafutwa kwa kutafutwa kwa njia ya mawasiliano, lakini kana yaarifuhu qadima, aliyekuwa akimjua tangu zamani. Wa arada alaihi amalan lam yakun yakhturu lahu ala bali, basi huyu mtu akampa habari ya yeye kwamba amempatia kazi, yani kapewa kazi ambayo hakuwahi hata kuifikiria, hakuwahi hata kuwa na fikra kwamba anaweza kuja kufanya kazi hii. Yani sawasawa na wewe leo ni mkulima, alafu unakuja tu unaitwa unaambiwa, bwana, kuanzia sasa wewe utakuwa ni meneja wa benki hii. Yani ni kitu ambacho unaweza ukakishangaa na mpaka ukajiuliza upo ndotoni au upo sehemu gani. Lakini ukiangalia pengine ulisomea masuala ya benki kweli, ulitafuta kazi ukakosa, ukaenda zako kulima, lakini ujuzi unao, lakini maisha tu ndio yalikuwa hayako sawa na kazi zilifeli, lakini uwezo wa kufanya kazi ulikuwa nao, lakini hukupata hiyo kazi, ukaamua kukimbilia maporini kwenda kulima, na si ajabu kwenye kulima kwako hali ya maisha ikawa ngumu. Halafu leo unakuja unaitiwa kazi, unaambiwa wewe ndio unafanya hii kazi, maadamu ujuzi unao, ya Allah, kazi hii hapa. Ni kitu ambacho hutokuja kuweza kuwa umekitegemea, lakini ndio kimeshakuja tayari. Kwa hali hiyo, wafutihat lahu abwabu rizqi, basi juu yake ikafunguka milango ya riziki. Wasuddadat duyunuhu, lakini vile vile akaweza kulipa madeni yake. Lakini watahawala faqruhu ila kifayatin wa tumaaninatin, akaweza kulipa madeni yake yote yakalipwa, umasikini wake ukageuka kuwa kutosheka na utulivu wa moyo, maisha yake yakawa mazuri, akatulia, moyo wake ukawa safi na salama. Lakini alitoka katika maisha ya shida, na kilichomuokoa ni hiyo dua ambayo sasa aliamua kukata shauri na kuamua kuisoma kwa ajili ya Allah. Lakini waqala ar-rajul ba'da dhalik, yule mtu akasema baada ya hayo, wallahi laula anni da'awtu Allaha bismihi ar-Razzaq, akasema lau na apa kama lau mimi nisingemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Razzaq, basi labaqitu fi faqri wa dhiqi, ningebakia katika ufakiri pamoja na dhiki kubwa, maisha kuendelea kuwa magumu, ningebaki kuwa hivyo hivyo. Lakini walillahi alhamdu, nilipolitaja jina hili ndio limenifungua. Sasa mwanawachuoni huyu anatuambia al-ibra, mazingatio au mafunzo, kwamba man ta'allaqa billahi, mwenye kujitundika kwa Mola wake akamtegemea Mungu, basi wadaahu biasmaihi, na huyu mtu akamuomba Mungu kwa majina yake alhusna, yaliyokuwa mazuri, basi fa inna Allaha la yukhayibuhu abadan, hakika Mwenyezi Mungu hamuachi bila msaada kamwe. Yoyote ambaye atakayejinyenyekeza kwa Mungu na akamtegemea Mwenyezi Mungu hatakuja kumwacha kamwe. Sasa kitu ambacho mimi ninachoweza kukufahamisha na kukuelekeza, dua hii ambayo tumeisoma, hebu irudie na uifanyie kazi vizuri, kwa sababu ni dua ambayo nimekuandikia pia katika Kiswahili. Nimekuandikia katika Kiswahili.
Kwa watu wengi sana huwa wanasema kwenye comment, ustadhi ungetuandikia, ustadhi ungetuandikia. Basi mimi direct nimeamua kufanya kile ambacho huwa mnakisema siku zote, ninakuandikia kabisa dua kupitia Kiswahili ili ushindwe wewe. Sasa tumia dua hii, wallahi itakuletea riziki nyingi na utapata mali na utapata pesa na utapata maisha mazuri kabisa yasiyokuwa na shida wala dhiki wala tatizo lolote. Mwisho kabisa, naomba niwapeni tangazo mbili. Tangazo la kwanza, tunalo grupu letu ambalo tumefungua, na grupu hili linahitaji wafuasi kama nyinyi mnayefuatilia vipindi vyetu. Basi walillahi alhamdu, kama kuna yoyote anahitaji kuwepo katika grupu hili, basi atuambie kwa kupitia WhatsApp kwenye namba zetu hizi unazoziona, sema ustadhi, na mimi nataka niwepo katika grupu. Inshallah tutakuunganisha katika grupu, nawe utakuwa ni miongoni mwetu, utajifunza ilmu mbalimbali za dua pamoja na masuala mengi ambayo hapa hatuwezi kuyasema, ila tutayasema katika group, maana hapa kuna baadhi ya mambo ukisema inakuwa sio salama kulingana na environment ya YouTube, lakini kule tutafundisha mambo mengi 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 na mambo tofauti tofauti sana. Kwa hiyo njoeni tuwaunge katika grupu letu ili mjifunze mambo mengi. Na vile vile katika grupu letu kama endapo utahitaji, utatuma taarifa kwenye WhatsApp kwamba niunge katika grupu la dua, tutakuunganisha, ama ikiwezekana kukutumia linki ili ujoin na kujikuta upo katika grupu. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tunacho kitabu ambacho kitabu hichi ni kitabu cha dua, na kitabu hichi ni kitabu chenye majina 30 tu ya Mungu, na kila jina moja linaeleza namna ya kulisoma, muda wa kulisoma, na inaeleza ni jina linalosomwa kwa sababu ya shida gani, na linasomwa mara ngapi, na lina uwezo gani, na nguvu yake ina uzito gani. Ni kitabu chenye majina 30. Kwa hiyo kitabu hichi kinapatikana kwa swadaka ya shilingi 15,000. Swadaka hii unaitoa kwa sababu ya kuendelea kuimarisha utendaji wetu katika chaneli yetu tu, na sisi tunakupatia kitabu ili ukaendelee kufaidika kwa muda mrefu insha Allah. Kufikia hapo niseme usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.